Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika kwenye kituo cha mchezo ambao utafanyika hapo kesho dhidi ya Yanga. Pia maandalizi tumejiandaa kumkabili Yanga. Yanga ni timu kubwa, ila tumejiandaa, tuko vizuri. Pia waje wamejiandaa, wasizani biashara ni kama ya msimu uliopita. Hii ni biashara nyingine. Kusema tumebadili kocha, kocha kaondoka sawa, kaenda timu nyingine, tumebaki na kocha alikuwa msaidizi, pia alikuwa hapa. Kwa hiyo yale yaliyokuwa anaelekeza mwalimu aliyokuwa ameondoka ni yale yale, na wachezaji wamebaki ni wale wale. Kwa hiyo Yanga wajiandae, sio mechi rahisi, tumekuja kuchukua pointi. Uhakika upo. Kwanza tunapenda kuwapongeza mashabiki kwa sapoti yao, pia wametuagiza na wametupa jukumu la kuja kuchukua pointi tatu katika uwanja huu, japo ni ugenini, japo pia ni uwanja mgumu, ila tunajiamini, wachezaji tumejiandaa, tumetengenezwa pia kuja kuchukua pointi hizi, na natumaini pointi lazima tutazichukua, tutarudi nazo Musoma.